Bro, inakuaje?
Kama kawa.
Kama kawa unaitwa nani?
Naitwa Dimula, jina jingine naitwa David ambalo lipo kwenye passport.
Unazungumziaje hao vijana ambao wanapenda wenyewe slope, telemko?
Brother, navyoongea mimi nimeonga sana yani. Mpaka imefikia stage nikamwibia mamangu simu, unajua eh?
Bana bana bana.
Serious, sikudanganya, hamna mtu asiyojua.
Hela yako kubwa ambayo umeonga ni shilingi ngapi?
Mara mwisho nimemlipia mtu kodi brother.
Miezi 6 hiyo mzee.
No, miezi mitatu, ongo mbaya.
Shilingi ngapi hiyo mzee?
90. Imenitoka 90. Upendo.
Ah, mwanangu wewe unapenda sana.
No, tunasambaza upendo. Wewe hujai kuonga?
90 hiyo.
Baba hujai kuonga?
90 hiyo.
Hujai kuonga. Niambie hujai kuonga? Hamna mwanaume ambaye hajai kuonga. Lakini sasa unapopata fursa unaitumia. Unaweza ukapenda sehemu afu hiyo sehemu mtu akawa anakutumia tu, umeelewa?
Kwa yule wa 90 baada ya kumlipia kodi akawa peperuka naye.
Uko naye mpaka sasa hivi yani uongo dhambi. Lakini sasa maana vijana wengi, kuna kauli umeongea, vijana wengi slope.
Slope.
Tumeonga sana brother. Unajua tumeonga? Mimi mwenyewe nishateleza sana brother. Nishakugawa 700,000. Wewe ushakugawa 700,000?
Bana, kumbe nao ushateleza.
Baba, sio kuteleza tu, mpaka ma smartphone yani zinakuja. Sijai kununua, sikumbuki mara mwisho nimenunua smartphone lini brother. Serious.
Lakini ukaona hiyo michongo sio, ukaamua
No, sio kama nimeamua nini. Mimi na mtu mmoja tu ambaye yuko, umeelewa? Ila yeye mwenyewe anajua mimi kichwani na vitu vingi.
kichwa kina vitu vingi.
Ila haimaanishi simpendi yani, nampenda kinoma.
Kwa hiyo unashauri nini vijana?
Tupambane. Umeelewa? Mimi unavyoniona sawa, nafanya kila kitu, sio kama nawategemea wanawake. Mimi nasafiri sana na michongo yangu ya pembeni. Umeelewa? Vijana tupambane. Kwa kitu nachokiongea tupambane.
Mula shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga,
Mwananchi.
mwananchi kabisa yani.
Jumamosi mna mechi kubwa sana. Unaizungumziaje hiyo mechi? Kwa sababu ni mechi ambayo baada ya kutoka hiyo mechi ndo mnaenda kwenye makundi. Mkishinda hiyo mechi ndo mnaenda kwenye makundi. Hiyo mechi wewe Yanga, hii mechi iliyopita wamecheza na Ruvu Shooting. Unaonaje performance yao? Je, wataweza kukabiliana na hawa mnaenda kukutana nao tarehe 8 Jumamosi?
Mimi kimpira kiukweli yani. Mimi nipo yani kimpira nipo, naweza kusema nimeanza kufuatilia mpira kipindi hiki kwa sababu marehemu mzee alikuwa Yanga, afu nyumbani kwetu hamna mtu Yanga yani, umeelewa? Kwa hiyo naona acha nijivishe mabomu. Kimi ukiniambia mziki mzee,
Muziki unamkubali nani?
Kibongo bongo wako wengi, maana mimi mwenyewe nipo kwenye tasnia hiyo hiyo sana, ni
Na unaimba. Wewe unamkubali nani?
wengi.
Kama nani sasa?
Mzee wataka kuninyima makolabo nini? Nianze
Hemu imba kidogo hapa kusikia.
no.
Wapigie mstari mmoja mzee, vesi tu wakusikia hapo mzee.
Mzee wataka shia bure au sio?
Hamna mzee, ndo unaenda hivi.
Mjini?
Unaenda mjini.
Nishaenda mjini mimi.
Unaenda tena.
No, nishaenda mjini.
Kwa ukubwa expectation inakuwa kubwa.
Ngoja nikwambie, ujue mziki wa sasa hivi bila kuwa na pesa huwezi kutoboa. Kwenye media kuna masuala ya promotion. Umeelewa? Kiachana kwenye media bila kuwa na management pia huwezi kutoboa. Unaweza ukaifanya collab hata na Diamond kama mnasikiliza tu. Umeelewa? Alafu kila mtu akwambia dude ili baba, dude. Baba litie YouTube kama utalipwa. Umeelewa? Itie YouTube kama italipwa. Lakini ukiwa na timu Rahisi sana kutoboa.
Basi wewe nitajie wasanii wako watatu wakubwa unaokubali Tanzania. Watatu tu. Najua ni wengi unaokubali, wote unaokubali, wote wanajua, tunajua hilo. Ndio maana wanafanya kazi nzuri. Lakini watatu ambao unawakubali
Okay. Wa sasa au hata waliopita?
kwa sasa, way back, wote.
Okay, mfano Country Boy. Country Boy bonge moja la icon.
Country Wizzy Gaddafi.
Baba, nakwambiaje, yule ndo Albert Mangwea wa sasa. Hao wengine wote tantalinta. Unaona Chinbizi yuko wapi? Alikuja Pepeta katamba na tuzo yake.
Ila Young Lunya anawasha moto.
Baba, si mtoto wa Country yule?
Ah, kumbe ni mtoto. Kumbe mtoto anafuata kwa baba.
Baba katembelea nyao zile zile. Sema naye asipobadilika staili sio rahisi kutoboa.
Young Killer naye kaachia albamu.
Na Country yupo kwenye album. Mi kila watu wanapoachia EP mi huwa lazima niangalie kuna nini mule.
Young Killer unaizungumziaje albamu yake?
Nimebahatika kusikiza ngoma tatu tu alofanya na Country, kuna nyingine amekomaa mwenyewe. Iko fresh, iko fresh. Sema producer yake kuna baadhi ya ngoma kazingua mixing. Sema kwa vile ana jina, ngoma zitatembea.
Lakini na jina lake alonalo hayupo kwenye listi yako ya wasanii watatu unaowakubali.
Bwana watakuchonganisha brother.
Tumalizie wawili.
Wanataka akija studio pale anza kusema bwana nimeona kitu fulani, afu kama unanidisi, unaelewa?
Tumalizie wawili.
Hapo kuna Country, kuna Rashidi. Mi Lunya namuita Rashidi kwa sababu ni mwanangu, unaelewa? Muda mwingi nakuaga naye studio pale. Ukiachana na Lunya kuna Conboi, unaelewa? Ukiachana na Conboi kuna Super. Unamjua Super? Baba yule ana management tu.
Wewe mwanangu Bongo Flava, yani wewe masuala ya Bongo Flava hushabiki, wewe mzee ni hip hop, wewe ni ngumu, wewe ni hardcore mzee.
Okay, Bongo Flava kiukweli yani mimi na msanii wangu ajabu ajabu yani, afu watu hawajawahi kumuelewa hata siku moja yani, unaelewa? Bwana mimi kwa msanii ambaye bana bana pua, sawa? Naomba nikutajie watatu tu. Jay Melody, Jay Melody naye nimeanza kumuelewa kwa hii ngoma yake na kupenda. Hawezi kufanya ngoma kubwa kama ile.
Hawezi tena kutoa.
Hawezi. Kidogo B2K watu hawajawahi kumuelewa, lakini ukiumiza kichwa ukimfuatilia ndo utamjua kwamba yule ni nani. Unaelewa? Kidogo Mario anajua. Of course anajua, hajawahi kukaa kimya yule jamaa.
Ushauri wako kwa hao wasanii uliowataja hapo?
Ushauri wangu wakaze. Sasa hivi muziki biashara brother. Umeelewa? Watu wanaendesha maisha yao kupitia music. Kiachana na music, watu kuna familia zao, mfano Gigi mpaka kwao napafahamu, sawa. Maisha anoishi town na maisha anoishi familia yake kule, vitu viwili tofauti yani.
Kwamba kwa maisha ni chini sana.
No, sitaki kunigombanisha. Wapambane, vijana wapambane. Muziki ni hela nyingi, tusijisahau.